Tunabadilisha utambulisho wetu wa rohoni leo unabadilishwa. Muonekano wetu wa rohoni leo unabadilishwa. Kama Mungu aliumba kwa maneno, kama Mungu alilaani kwa maneno, na sisi tunabadilisha kwa maneno. Vinywa vyetu vimejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maneno yetu yamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunachokisema ndicho kinachotokea. Tunachomaanisha ndicho kinachotokea. Angels are ready right now. Holy Spirit is ready right now. I feel it in my bones. Fungua na mimi kitabu cha Marko 9 mstari wa 2 na 4 hadi wa 4. Marko mlango wa 9 mstari wa 2 mpaka 4 nitasoma. Okay, nisomee.
Hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna aina ya mavazi ambayo tunaenda kuvikwa, na hayajaanza kwetu, yalianza kipindi cha Yesu. Kama Yesu mavazi yake yalibadilishwa, Petro, Yohana na Yakobo mpaka wakayaona mavazi yake yamebadilishwa. Kumbe hata sisi kuna mavazi ya kubadilishwa. Biblia inaniambia walikuwa watatu wanafunzi wake. Alikuwepo Yakobo, Yohana na Petro. Na Yesu alikuwa wanne akitembea nao. Na Biblia inasema wakaenda sehemu ya faragha. Wote walikuwa na mavazi. Wote walikuwa na mavazi katika hawa wanne. Na wote wanaenda kuomba faragani. Lakini walipofika katika kilele cha ule mlima, kuna kitu kilitokea. Katika wanne kuna mmoja kitu kilitokea, na kwa wengine watatu iko kitu hakikutokea. Ukiwa na mwenzako usilazimishe kinachotokea kwako kitokee kwake, na yeye asilazimishe kama vitokei kwake visitokee kwako. Tunaweza wote tukawa njiani, lakini sio wote tunafanana. Tunaweza wote tukawa ofisi moja, lakini hatufanani. Tunaweza wote tukawa tunakuja kanisani, lakini hatufanani. Nilitegemea kibadilika Yesu, Petro naye abadilike, Yohana naye abadilike, Yakobo naye abadilike, lakini haikuwa hivyo. Leo kuna watu historia zao leo zitabadilika, na kuna kina Yakobo hazitabadilika. Nini kinachotofautisha mwingine abadilishwe, mwingine asibadilishwe? Kina Petro walikuwa ni wasindikizaji. Wanajua tunamfuata Yesu. Yesu hakuwa msindikizaji. Unapokuja leo usiwe msindikizaji. Usiseme ninaenda kwa sababu ni siku ya ibada. Sema leo kuna vazi lazima niveshwe.
Ile dhamira yako ndio itakayosababisha aina ya mavazi yaweze kuingia ndani yako. Bibi yangu inaniambia mara sura yake ikafanya nini? Ikabadilika. Hawakusema imebadilika kuwa sura ya namna gani. Hawajasema sura imeng'aa, wamesema sura ikageuka. Nilikuwa najaribu kutafuta iligeuka ikawa sura ya namna gani, hawajasema. Ila sura ikageuka. Alafu ilipogeuka, Petro, Yohana, Yakobo walijua sura ya Yesu imebadilika. Wapendwa, kinachoenda kutokea leo katika ulimwengu wa roho, sio malaika watakiona, ila ndugu zako wataona umebadilika. Marafiki zako watakuona umebadilika. Wafanyakazi wenzako wataona kuna kitu kipya kimeingia. Ingawa tunakifanya rohoni, lakini matokeo yatatokea mwilini. Hatutengenezi vitu vya rohoni kwa ajili ya rohoni. Tunatengeneza vitu vya rohoni kwa ajili ya mwilini. Tunajua tutastarehe na Baba, lakini tunahitaji kuishi vizuri duniani. Tunajua tutakaa, tutamwimbia Baba, lakini tunahitaji kuishi vizuri duniani. Hatuitafuti amani ya mbinguni, tunaitafuta amani ya duniani. Kina Petro, familia yako watajua tu kuna badiliko. Kina Yohana wa ofisini kwako watajua tu kuna badiliko. Kina Yakobo wa mtaani kwenu watajua tu kuna badiliko. Bibi yangu inaniambia, inasema hivi, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta, yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kufanya nini? Kuyafanya. Angalia, alipobadilika sura, kuna kitu cha pili kilitokea. Hey, kuna nafasi nyingine Yesu akaingia. Inawezekana hata Petro angeweza kubadilika sura akajipamba pamba. Inawezekana angeenda kujichukua kitu akajichubua chubua. Namna alivyobadilika Yesu, kuna hatua nyingine akaongezeka. Biblia inasema mavazi yake yakabadilishwa. Alipobadilishwa mavazi, mavazi yakametameta. Kinatokea kitu cha rohoni, lakini wanadamu wanakiona. Ni kitu cha rohoni. Petro amepewa macho ya kuona. Yohana amepewa macho ya kuona. Yakobo amepewa macho ya kuona, mpaka wanasema yanametameta. Ni kitu kinachoendelea rohoni, lakini wakiwa mlimani. Leo kuna watu watametameta. Uliingia na huzuni, leo utaondoka na furaha, kwa sababu kuna mmetometo wa rohoni. Sisi kina Yakobo tutajua kuna kitu kinachoendelea. Sisi kina Yohana tutajua kuna kitu kinaendelea kwako. Hehe. Vazi likabadilishwa. Vazi likabadilishwa. Linasema likaanza kumetameta. Maana yake hapo mwanzo vazi halikumetameta, ingawa Yesu alikuwa na vazi safi. Kumbe tuna mavazi tunayodhani yanatufaa, lakini Mungu akiangalia anasema hayo mavazi hayakufai. Tuna kazi tunaona zinatufaa, Mungu akiziangalia anasema hiyo kufai. Tuna biashara tunadhani inatufaa, Mungu akituangalia anasema hiyo biashara haikufai. Tuna amani tunadhani inatufaa, Mungu akituangalia anasema bado kuna amani yangu hujaipata. Kuna utambulisho mpya ninataka niuachie, na huo utambulisho leo ndio Mungu anaosema anauachia. Biblia inasema vazi lake lilipobadilika likaanza kumetameta. Hey, kuna watu wawili wa rohoni walilifuata vazi, hawakufuata watu. Sio kanaeleweka. Aliposhuka Musa Na Eliya hakwenda kwa kina Yakobo, hakwenda kwa Yohana, hakwenda kwa Petro, alikwenda kwa mtu aliyebadilika vazi. Alikwenda kwa mtu mwenye vazi kama la vazi lao, mtu ambaye wakimwangalia wanajiona wao kwake. Unapobadilishwa vazi, kuna atmosphere unaianza kuiattract. Kuna angels wanaanza kutembea na wewe. Kuna kina Musa wanaanza kutembea na wewe. Kuna kina Elia wanaanza kutembea na wewe. Kuna kina Abraham wanaanza kutembea na wewe, kwa sababu una vazi, una utambulisho kama wa kwao ukiwa duniani. Kuna supernatural things utaanza kufanya. Watu wanasema huyu sio mwanadamu wa kawaida. Kuna watu hawajawahi kukuita wewe mchawi, wataanza kusema wewe ni mchawi. Unajua kuna level ya supernatural una operate ukiwa katika ofisi yako, kwa sababu kuna vazi umeliattract. Na hilo vazi, nguvu anayotembea nayo Elia ndio nguvu unayotembea nayo wewe. Nguvu anayotembea nayo Musa ndio nguvu unayotembea nayo wewe. Biblia inasema hivi, kina Yakobo wakawaona Musa na Elia. Lakini Biblia inasema hivi, wakatokewa, sikiza, walitokewa wote, Elia pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Angalia, kutokewa wote waliwaona, kwenye kuzungumza wakatengwa. Wote walimuona Elia, wote walimuona Musa, lakini Elia anakuja hana taarifa na kina Yakobo, kwa sababu akiangalia hawana vazi la wao kukaa pamoja nao. Kumbe kama tutakuwa na vazi jipya, sio kwamba nguvu za Mungu haziji, zitakuwa zinakuja, lakini kadri zinavyotaka kukaa na sisi, wakituangalia mavazi yetu wanaona mavazi yetu ni machafu, wanaondoka. Wanamtafuta mtu mwenye vazi jipya, mwenye vazi linalometameta. Kwa sababu hiyo, vazi la leo unaloenda kuveshwa halitametameta duniani, mpaka mbinguni kutakuwa kuna vimwalumwalo vinamwalika mwalika, vinamwalika mwalika. Roho zikiangalia zinajua kuna mtu duniani anatuita, kuna mtu mwenye mamlaka kama sisi mbinguni anatuita. Sizungumzi kutembea na nguvu za kawaida, ninazungumza kutembea na nguvu ambazo hujawahi kutembea nazo kuanzia umezaliwa. Ninazungumzia uwezo ambao utatembea nao kwa sababu utambulisho wako wa rohoni umebadilika. Sikiza, ukibadilika utambulisho wako mpaka mbinguni wanajua umebadilika. Fungua na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7. Hivi ni ngapi? 7:13 mpaka 17. Nisomee haraka haraka.
Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 13 anasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Imagine, hey, wazee wale 24 wanajiuliza, huyu aliyevikwa vazi jeupe ni nani? Huyu aliyevikwa vazi jipya ni nani? Sisi wenyewe tunamshangaa, ni nani huyu huko mbinguni amefika? Kumbe leo vazi unalovikwa hapa halina utambulisho tu reality, lina utambulisho mbele ya baba yako mbinguni. Baba akikuangalia sio baba. Wazee 24 wanapata shida, huyu ni nani ameweza kujua siri hii? Huyu ni nani amebadilishwa hili vazi? Mbona vazi lake ni jeupe, lina thamani mbele yetu? Hatubadilishwi tu duniani. Usibadilishwe vitu vidogo vidogo, tabia. Kuna vitu vya kubadilika mpaka mbingu inatikisika. Ninazungumzia kubadilishwa status. Ninazungumzia kuveshwa heshima. Ninazungumzia kuveshwa utambulisho. Endelea.
Na wametoka wapi?
Hey. Watakuwa wametoka Reality of Christ. Watakuwa wametoka Dodoma. Watakuwa wametoka Tanzania. Wakati wanajiuliza, sisi tunasema ni mimi nimetoka Reality Dodoma. Sio pengine leo vazi la leo. Hey, wazee wanajiuliza mbinguni. Wazee wanadiscuss. Samu, hili vazi huyu ni nani? Mbona tulikuwa mpaka wanajiuliza, manake hao watu hawakuwepo.
Walikuwa wajulikani kwa sababu ya vazi. Hey, mbingu inawatambua, inakaa ina discuss. Wazee 24 wana discuss, huyu ni nani? Hatujawahi kumuona, hatumjui Suzana ni nani, lakini leo mbona tunamuona Suzana mbele yetu? Kuna kitu amekifanya. Ni nini amekifanya? Vazi limebadilishwa. I don't know. Sijui kama una feel ninavyo feel mimi leo. Ha, endelea.
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hawa ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Kwa damu. Hey, hapo hapo. Hey. Hawa ndio wale waliotoka kwenye vazi la nini? La dhiki. Hawa ndio wale waliotoka kwenye vazi la nini? La umaskini. Hawa ndio waliotoka kwenye vazi la madeni. Hawa ndio wale waliotoka kwenye vazi la kukataliwa. Hawa ndio wale waliotoka kwenye vazi la kuteswa. Hawa ndio waliotoka kwenye vazi la kutokuwa na chochote. Lakini ghafla kuna kitu kinatokea. Aya, kuna damu ya mwana kondoo. Walijua, wakachukua vazi lao wakalichovya kwenye damu ya mwana kondoo. Hey, walipolitoa vazi lao, kuna rangi kageuka. Rangi gani wanasema?
Akaniambia, wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe.
Sikiza siri iliyopo. Damu ina rangi gani? Yeye anasema rangi gani?
Meupe.
Hey, tuliingizwa kwenye damu nyekundu, tulitegemea mavazi yatoke rangi gani? Hey, hey. Lakini vazi halitoki jekundu. Kuna damu ambayo hauidefine kwa uelewa wako. Kila unachokiona hakiwezekani, kwa damu ya Yesu kinawezekana. Sijui kama umenielewa. Nilitegemea nikichovya nyekundu itoke nini? Lakini wamechovya nyekundu inatoka nyeupe kama kitambaa. Maana yake hivi, utachovya umaskini, watategemea utatoka umaskini. Hautoki umaskini kwenye damu ya Yesu. Utauacha umaskini ndani. Hey, ya. Utatoka utajiri. Utachovya divorce, itatoka ndoa. Utachovya magonjwa, yatatoka afya. Tunazungumzia damu ishindayo damu zote. Sio damu za wanyama, sio damu ya mwanadamu, damu inayoweza kubadilisha rangi. Niliingia wa njano ila natoka mweupe. Niliingia mweusi natoka mweupe. Nini ambacho unaenda kuchovya leo? Shasata. Ha. Sijui kama unaelewa nguvu ambayo iko mahali hapa leo. Hilo vazi linalobadilishwa leo, kitu ambacho unaenda kupokea leo, sijui kama umekiona. Ninazungumzia damu ya mwana-kondoo inayobadilisha mavazi yetu, damu inayonipigia kelele Godfrey, inanipa status mpya leo, damu ambayo hakuna damu inayoweza kunitetea. Vazi la kwetu linabadilika kwa sababu ya hiyo damu ya mwana kondoo. Wazee wanasema hivi, hawa wamebadilishwa shida zao kwa sababu kuna damu inayoweza kufanya hivi, na sio damu ya mtu mwingine, ni damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo yupi? Damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea.
Yes. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Hey, sikiza. Angalia vazi jipya waliloveshwa. Hawakai nyuma ya malaika, hawakai nyuma ya wazee 24, hawakai nyuma ya makerubi, wanakaa mbele ya kiti cha enzi. Angalia umuhimu wa vazi ambalo unavikwa leo. Unaenda kuongea na baba yako live kwa sababu vazi limekutambulisha mbele yake. Baba amekaa kwenye kiti, kwa sababu ya vazi unasogezwa mpaka karibu na baba. Unaongea na baba. Baba, nimekosa ada. Anakuambia mwanangu, nenda, kuna samaki nimemuandaa. Kachukua yule samaki, kuna ada. Kuna mtu nimemuandaa, nenda utakutana naye. Baba anatengeneza kwa ajili ya mwanae. Kuna kitu kinaendelea. Anasema tena,
Nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake.
Sikiza. Uko mbele ya Baba, hauwatumikii tena wanadamu. Hautumikii tena mizimu. Hautumikii tena wachawi. Hautumikii tena waganga. Hautumikii tena masponsa. Utamtumikia Baba. Sijui huyu Baba unayemuelewa. Huyu ndiye aliyekuumba wewe. Huyu ndiye kwa neno lake dunia iliumbwa. Huyu kabla hajakuleta alitengeneza miti, akatengeneza ardhi, akaweka kila kitu, alafu ndo akakuchukua wewe akakuweka. Anaposema utamtumikia yeye, manake mtumikie yeye, alafu vingine vyote yeye atatake care. Ninachozungumzia, utakuwa na supernatural ability. Hautafanya kama wengine. Sio kwamba hautafanya, utafanya, lakini sio kama wengine, kwa sababu una supernatural ability in you.
Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Sikiza, atakayekuwa na kulinda. Biblia ya Kiingereza imesema kitu dwelling. Sio kutanda hivi. Uwepo wake utakaa na wewe. Yaani nguvu zake zitakaa na wewe kwa sababu ya vazi. Kwa sababu ya nini? Manake Mungu anakupa hivi. Anakuambia sikiza, leo kwa sababu ya vazi hili utatembea na nguvu zangu maisha yako yote. Hey, ukipoteza vazi umepoteza nguvu yangu. Lakini kwa sababu una vazi jipya, una nguvu yangu maisha yako yote. Ninachotegemea kukiona mabadiliko kwenye maisha ya watu ambao wako hapa leo. Shuhuda kwa watu ambao wako hapa leo. Imagine unatembea na nguvu ya Mungu maisha yako yote. Endelea.
Hawataona njaa tena.
Hey. Alafu
wala hawataona kiu tena.
Alafu
wala jua halitawapiga.
Hey, hatutaona njaa tena, hatutaona kiu tena, wala jua halitafanya nini? Hatutapigwa, hatutachoka. Kuna watu mmeingia mmechoka, lakini kuna uvuli wa kukufunika leo. Kuna nguvu ya kukufunika leo. Jua halitakuchoma, shida hazitakuchoma, njaa haitakuchoma. Sijui huyu ni Yohana anaelezea ufunuo wa yale yanayokuja, na wakati ni sasa kuzijua siri za ulimwengu wa roho tukiwa duniani, kutembea na nguvu ya Mungu tukiwa. Nataka kumalizie,
Wala hali iliyo yote.
Sikiza, anasema wala hali iliyo. Hali gani ambayo unapitia? Jana uliandika, si ndio? Hiyo hali baada ya vazi la leo hautaiona tena, hauta experience tena. Itatokea, utajua tu nina vazi, ninajua namna ya kupambana nalo. Nina vazi, ninajua namna ya kumuita Mungu wangu. Nina vazi, ninajua nguvu ninayotembea nayo. Malizia 17.
Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai. Na Mungu atayafuta machozi yote.
Hey. Mungu leo atayafuta. Mungu atayafuta machozi na hasara.
Miaka itakoma,
hapana
usiku,
hapana usiku. Mungu
atayafuta machozi na hasara.
hey,
Itakoma, hapana usiku.
Huyo Mungu
Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku.
umelia sana. Imagine Mungu anasema leo, Godfrey, achilia haya mavazi. Vika watu mavazi ambayo hawatakaa kulia tena, hawatakaa kuhuzunika tena, hawatasikia njaa tena, hawatateswa tena, kwa sababu kuna vazi ninawavika jioni ya leo. Kuna utambulisho mpya Mungu anataka kukupa jioni ya leo. Kuna mwanzo mpya Mungu anataka kuanza na wewe leo. Kuna vazi la kumetameta, kuna vazi la rangi nyingi Baba anataka kukuveka leo. Usiku uliokuwa unauona hautarudi tena, hautakaa tena kutokea. Ninazungumzia nguvu ambayo hautaogopa majaribu kuja, yatakuja, utajua namna ya kupambana nayo. Hautalia sababu una nguvu ndani yako. Hautaogopa manyoka nyoka kwa sababu una nguvu ndani yako. Hautaogopa masimba kwa sababu una nguvu ndani yako. Hautaogopa kufukuzwa kazi kwa sababu una nguvu ndani yako. Utawaona wengine wanaogopa, ila wewe hautaogopa. Utaona wengine wakianguka kulia, wengine wakianguka kushoto, lakini wewe utasimama. Wanajiuliza kuna nini? Kumbe kuna utambulisho mpya leo. Sizungumzii baadaye, ninazungumzia sasa hivi. Ninamzungumzia sasa hivi. Shateata. Kitu ulichokiandika leo ndio kitakachotokea. Kitu ulichokiandika leo ndio kitakachotokea. Vazi unalolitaka uliloliandika leo ndio litakalotokea. Siongelee kesho kutwa, kwa sababu Mungu kama ameachilia hili neno leo ni sasa hivi. Usiwe Yakobo kumwangalia Yesu anabadilika afu wewe ubadiliki. Usiwe Yohana unamuona Yesu anabadilika afu wewe ubadiliki. Ng'ang'ana, sema lazima nibadilishwe. Lazima nivae hili vazi. Lazima niondoke na nguvu ya Mungu leo. Kwa sababu usipong'ang'ana wanapita. Wazee watasema huyu ni nani? Hatumjui. Hakuna anayekusikiliza. Tunataka utisho tutembee nao kuanzia mwezi wa 9. Ukiingia ofisini wajue kuna mtu ameingia ofisini. Ukiingia kwenye biashara wajue kuna mtu ameingia kwenye hii biashara. Utisho wa kimungu ndani yako. Wachawi wakiingia sehemu watu wanajua mchawi ameingia. Sasa tunayemzungumzia ni Mungu ambaye ni Mungu zaidi ya hao wachawi. Unakaa naye anakuachilia nguvu yako. Tunataka utisho kwenye huduma yetu, utisho kwenye afya zetu, utisho kwenye ndoa zetu. Ukisema ole wako uchiti, anakuheshimu kwa sababu anajua utisho ambao uko ndani yako. Sio kama naeleweka. Oh, Mungu wa tusimame.
Tayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku.
The atmosphere is about to change.
Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Worship him.
Mungu atayafuta machozi
Tisha maneno. Sema Baba, asante kwa huu mwaliko. Baba, asante kwa hii semina. Baba, asante kwa kujua siri katika vazi. Baba, asante kwa damu ya mwana wako. Leo hii ninabadilisha mavazi yangu. Ninabadilisha mavazi yangu. Ninahitaji vazi jipya. Lile vazi la heshima, lile vazi la heshima, lile vazi la kutambulika, lile vazi la kuongezeka, lile vazi la kusogea. Leo hii kwa damu yako ninalichovya hilo vazi langu katika hiyo damu. Ninalichovya hilo vazi langu katika hiyo damu. Hilo vazi la udogo, hilo vazi la kudharauliwa, hilo vazi la kutokuwa na heshima, hilo vazi la magonjwa, leo hii kwa damu ya Yesu ninachovya, ninachovya, ninalichovya hilo vazi, ninalichovya kwenye iko kisima cha damu ya Yesu, cha damu ya Yesu, cha damu ya Yesu. Ninyi mavazi mlionivisha ya kukataliwa, ya kudharauliwa, ya umasikini, ya ufukara, ya kutokuwa na kipato, ya kutokuendelea, kila vazi la aibu leo hii ninachovya, ninachovya, ninachovya kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu. Damu chakata, damu chakata, damu badilisha, damu badilisha, damu badilisha. Wewe damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inabadilisha sasa, inabadilisha sasa, inabadilisha sasa, inabadilisha sasa. Yes, badilisha, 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 badilisha hilo vazi kwa hiyo damu.
Yes. Badilisha, badilisha, badilisha kwenye hiyo damu. Chovya, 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 chovya. Dumbukiza hilo vazi ambalo unataka leo libadilishwe. Dumbukiza hilo vazi ambalo unataka leo libadilishwe. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti, paza hiyo sauti. Dumbukiza hilo vazi ambalo leo unataka libadilishwe. Ipo damu, ipo damu, ipo damu. Ipo damu ya mwana kondoo. Ipo damu ya mwana kondoo jioni ya leo. Ipo damu ya mwana kondoo jioni ya leo. Wewe kazana kudumbukiza, kazana kudumbukiza, kazana kudumbukiza. Yeye anachakata, wewe kazana. Tumbukiza, tumbukiza, tumbukiza hilo vazi ambalo haulihitaji. Wewe lidumbukize, wewe lidumbukize. Hilo vazi la magonjwa peleka, hilo vazi la kukataliwa peleka, hilo vazi la kutokuheshimiwa peleka, peleka, peleka. As long as ni vazi ambalo kwako ni mzigo, kwako ni mzigo. Hilo vazi la addiction, hilo vazi la addictions, hilo vazi la addictions, addiction mbalimbali, hilo vazi la uchumba sugu lidumbukize, hilo vazi la kuingejiwa na kuachwa, dumbukiza kila aina ya mavazi, hilo vazi ambalo hauna thamani kwenye ndoa yako, hauna thamani kwenye kazi yako, hauna thamani kwenye biashara yako, dumbukiza hilo vazi. Ipo damu, damu ipo ya mwana kondoo, ipo damu ya mwana kondoo. Wewe peleka, peleka, peleka hilo vazi, peleka hilo vazi, peleka hilo vazi, peleka hilo vazi ambalo limekutesa, hilo vazi ambalo ni chukizo kwenye macho yako, hilo vazi ambalo ni chukizo, ni chukizo, ni chukizo, hilo vazi ambalo limekunyima kibali, limekunyima kibali hapo kazini, limekunyima kibali hapo kwa wakwe zako, limekunyima kibali kwa mume wako, limekunyima kibali kwa mke wako. Tumbukiza, tumbukiza, tumbukiza. Ipo damu, lipo pipa lenye damu jioni ya leo, lipo pipa kwa ajili ya Reality Dodoma, lipo pipa leo, lipo pipa leo kwa ajili ya Reality of Christ Dodoma, lipo pipa. Ni wewe kudumbukiza, ni wewe. Lipo pipa, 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 hilo pipa, pipa, pipa kwa ajili yako, hilo pipa Imejaa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Wewe tumbukiza, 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 usijionee huruma, tumbukiza leo. Leo hatima yako inabadilishwa, leo hatima yako inabadilishwa. Tumbukiza ili upate huko kumetameta, tumbukiza ili tusikie vigelegele, vigelegele, maana wako ambao watapata vigelegele, maana kuna mavazi unatumbukiza. Tumbukiza, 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 usichoke, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo unasogea, bado kidogo unasogea. Ilo vazi la uchungu, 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 uchungu. Wako ambao wana mavazi ya uchungu, wana mavazi ya uchungu kwa sababu ya kusingiziwa, kwa sababu ya kuonewa. Umevaa hilo vazi la uchungu kwa sababu unashutumiwa vitu ambavyo wewe hakufanya. Kila wakikuona wanakuona hauna haki, kwa sababu lipo vazi, lipo vazi, lipo vazi ambalo mbele ya wewe hauna haki, mbele ya wewe ni machukizo, mbele ya wewe umejaa uchungu kwenye kifua chako. Chomeka, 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 lichomeke, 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 lichomeke. Paza hiyo sauti, bado, bado, bado. Sijaona watu wakiomba, sijaona watu ambao wamechoka na hayo mavazi.
Yes.
Bado sijasikia wewe uliochoka na hayo mavazi ya ufukara, bado sijasikia sauti yako ikipanda kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha enzi. Paza hiyo sauti. Hayo mavazi ambayo wamevikwa watoto wako, mavazi ya ulevi, mavazi ya ulevi, mavazi ya uzinzi, mavazi ya uasherati, hayo mavazi leo ipo damu ya mwana kondoo, ipo damu ya mwana kondoo. Tunayo hiyo password leo, hiyo damu. Chomeka, chomeka wa uzinzi, chomeka wa uzinzi, chovya, chovya wa ulevi.
Yes, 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 yes.
Yeah.
Peleka, peleka, peleka. Chovya hilo vazi, hilo vazi la ulevi, lichovye, lichovye. Chovya, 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 chovya. Hilo vazi la udanganyifu, chovya, chovya, chovya. Yes, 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 yes. Damu inachakata kwenye hilo pipa, damu linachakata, damu inachakata. Wewe peleka hilo vazi, chovya hilo vazi.
Yes, yes, yes.
Unachovya kwa maneno yako, unachovya kwa maneno yako.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Peleka, peleka, peleka.
Hali inabadilika, hali inabadilika, hali inabadilika. Maana unaingia mzima mzima, unaingia mzima mzima na hiyo vazi, unasafishwa leo. Hali inabadilika, hali inabadilika. Keep pushing, keep pushing, keep pushing, keep pushing. Hali inabadilika. Watu wanasikia joto, wengine wanasikia kutapika, wengine wanasikia kuwashwa.
Yes.
Ni hilo vazi linasafishwa, ni hilo, ni hilo, hilo. Tumbukiza, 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 tumbukiza hizo sigara leo, hizo sigara leo. Ipo damu, ipo damu, ipo damu, ipo damu. Hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa, ipo damu. Tumbukiza, tumbukiza huo maskini unaonuka, huo maskini unaonuka, ili utoke ukimetameta, ili utoke ukimetameta. Tumbukiza hilo vazi, hilo vazi la umaskini, hilo vazi la umaskini, huo umaskini ambao umeandikiwa wewe na vizazi vilivyopita. Wewe ni manifestation ya huo maskini. Chomeka, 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 chomeka. Hilo pipa leo ni kwa ajili yako. Hilo pipa leo ni kwa ajili ya Reality of Christ Dodoma. Hilo pipa ni kwa ajili yetu leo. Hilo pipa ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu. Na kila mwenye kiu ya kubadilishwa vazi, hilo pipa ni kwa ajili yake. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti.
Yes, ninaona madoa yanaondoka. Ninayaona madoa yanatakasika. Madoa yanaondoka. Yale madoa, yale madoa, yale madoa sugu, yale madoa sugu. Yes, damu inachakata, damu inafuta yale madoa ya uzinzi, yanaondolewa, yanaondolewa.
Yale madoa, yale madoa, yale madoa, yale madoa ya wizi yanaondoka, yanaondoka. Yale madoa, yale madoa, yale madoa ya ushambenga yanaondoka. Yale madoa ya kudanga yanaondoka. Hiyo damu inafuta, hiyo damu inafuta, inafuta, inafuta. Yes, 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 yes. Endelea, endelea. Suni tunanyanyuka. Suni tunayaondoa hayo madoa.
Sasa haya mavazi ambayo kila unachoshika haumiliki, kila unachoshika haumiliki, kila unachoshika haumiliki kinapotea. Chomeka hiyo vazi, chomeka hiyo vazi. Unatakiwa umiliki, unatakiwa ushike cha kwako, unatakiwa uposesi cha kwako, unatakiwa umiliki cha kwako, uposesi cha kwako, uishi na cha kwako. Lakini kila ukishika, lipo vazi linakupokonya, lipo vazi linakupokonya. Hauwezi kumiliki ardhi, hauwezi kumiliki hiyo ndoa, hauwezi kumiliki hiyo biashara, hata huyo mchumba hauwezi kumiliki kwa sababu liko vazi ambalo umevishwa, hauwezi kumiliki. Chomeka, chomeka. Lipo hiyo pipa, lipo pipa, lipo pipa, lipo pipa limejaa damu ya mwana kondoo, damu isiyoisha, damu isiyoisha, damu isiyoisha. Paza sauti kwa ajili ya vizazi vyako. Paza sauti.
Yes. Tuna dakika moja, tuna dakika moja. Kabla tujaondoa hayo mavazi, kabla tujachomoa hayo mavazi, una dakika moja. Endelea kuyafua. Endelea kuyafua kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu. Ule muda unafika sasa. Ule muda unasogea sasa. Yes, hilo vazi unaliinua. Inasogea. Inua hilo vazi sasa. Liinua hilo vazi sasa. Yes. Hilo vazi la utukufu ndo hilo, ndo hilo unaliinua. Usilivae kwanza. Liinua hilo vazi, hilo vazi la heshima, hilo vazi la heshima, hilo vazi la ndoa. Wewe inua, inua, inua kutoka kwenye hilo pipa, inua. Yes, hilo vazi la ushindi, hilo vazi la kujenga, vazi la ndoa, vazi la watoto, ndo hilo vazi, ndo hilo, ndo hilo, ndo hilo, ndo hilo, ndo hilo, ndo hilo, ndo hilo. Limekuja juu hilo vazi, limekuja juu hilo vazi. Yes, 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 yes. Bado muda wa kuvaa. Ni vazi limechomolewa, sio jeusi tena, ni jeupe. Sio la njano tena, ni jeupe.
Oh.
Sio jeusi, ni jeupe. Yes, yes, yes. Sio jekundu, ni jeupe. Inua hilo vazi.
Ekatamata. Hilo vazi nyanyua, hilo vazi nyanyua. I feel the anointing. I feel the anointing. I feel the anointing. Nyanyua hilo vazi, nyanyua hilo vazi, nyanyua hilo vazi. I feel the anointing. I feel the anointing. Nyanyua hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi. Umeshachomeka, linyanyue, linyanyue hilo vazi. Ekatapatapatapata. I feel the anointing. Yepatapa. Wako ambao kupitia kunyanyua hilo vazi utaweza kusimama, utaweza kusimama.
Nyanyua.
Hiyo spidi inaachiwa, wewe nyanyua. Hiyo spidi inaachiwa, wewe nyanyua. Hiyo spidi inaachiwa, hiyo spidi, hiyo spidi inaachiwa. Eyakatatatata, eyakatatatata, eyakatatatata.
Ndio hilo vazi, hilo vazi la ushindi, ni hilo vazi la ushindi, ni hilo vazi la kukubaliwa, vazi la kuongezwa nafasi, vazi la kujenga, vazi la kumiliki ardhi. Ndio hilo vazi, ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo. Wewe nyanyua, wewe nyanyua, wewe nyanyua.
Yes, hilo basi, hilo basi. Ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo. Ndio hilo. Watu wanabadilika, watu wanabadilika, watu wanabadilika. Yes, yes. People are changing. People are being transfigured. Watu wanageuka. Hizo sura zinageuka. Hizo sura zinageuka.
Sura zinageuka, hizo sura, hizo sura, hizo sura, hizo sura. Yes, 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 yes. People are changing, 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 people are changing. You are not a normal human. You are not a normal human. You are not a normal human. You are the spirit. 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 People are changing. People are changing. People are changing. People are being lifted. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Keep pushing. Keep praying. Keep praying. Watu wanabadilika. Watu wanabadilika. Yes, ndio uwezo. Huo uwezo juu yako. Huo uwezo juu yako. Huo uwezo. Supernatural power. Supernatural power. Supernatural power. Supernatural power. That ability ya kwenda kwa kasi. Naona kasi inaongezeka. Kasi inaongezeka. Kasi inaongezeka. Hiyo kasi, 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 hiyo kasi.
Baba, tuna mavazi yetu sasa. Yale mavazi tumeyashika mikononi mwetu. Baba, ni muda wa kuyavaa yale mavazi. Tuko tayari utuveshe yale mavazi. Ata. Lishike vazi lako vizuri. Ni muda malaika anapita, anakuvesha hayo mavazi. Utashangaa kuna kitu kinaingia ndani yako. Utashangaa kama kitu kinapita ndani yako. Ujue ni hilo vazi unaveshwa. Baba, Baba, tuko tayari sasa utuveshe haya mavazi. Baba, thibitisha neno lako sasa. Baba, ile nguvu yako ya kututofautisha, ile new identity, ule utambulisho mpya, sio wa rohoni tu, mpaka wa mwilini. Nasimama katika hii madhabahu kwa sababu ya hilo vazi jipya. Litaanzia hapa mbele, hilo vazi litaanza kusogea kiti baada ya kiti mpaka kule nyuma. Nitahesabu mpaka 3. Ikifika 3 utaona wengine hamtaweza kusimama, wengine mtajisikia kama kuna kitu kinaingia, wengine mtaanguka. Ni kwa sababu ya hilo vazi linakuja na utukufu wake. 1, 2, 3. Ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo. Linasogea, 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 linasogea. Yes, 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 yes. Watu wanavikwa, watu wanavikwa, watu wanavikwa. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi. Ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo. Watu wanavikwa, watu wanavikwa. Pokea hilo vazi, pokea hilo vazi. Yes, yes, yes. Pokea hilo vazi, pokea hilo vazi. Yes, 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 yes. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi. Yes, pokea hilo vazi jipya. Pokea hilo vazi jipya. Yes, yes, yes. Watu wanavishwa, watu wanavishwa. Yes, hilo vazi, hilo vazi. Yes, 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 yes. Hilo vazi la heshima, hilo vazi la heshima. Yes, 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 yes. Hilo vazi, hilo vazi. Wanavikwa, wanavikwa. Vazi jipya, vazi jipya. Yes, yes, yes. Yes. New identity, new identity, new identity. Some new identity. Yes, yes, yes. Hilo vazi, hilo vazi. Pokea hilo vazi jipya. Yes, hilo vazi jipya. Unavishwa, unavishwa. Yes. Yes.
Yes, yes, yes.
Pokea hilo vazi jipya.
Hilo vazi, pokea, pokea hilo vazi.
Watu wanavishwa. Watu wanavishwa mavazi mapya. Pokea hilo vazi. Pokea hilo vazi. Yes, uchungu unaondoka. Uchungu unaondoka. Yes. Vazi la heshima.
Yes, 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 hilo vazi.
Kwako Anita, vazi la heshima.
Pokea hilo vazi. Hilo vazi la heshima.
Unavaa, unavaa.
Hilo vazi la heshima. Heshima kwenye ndoa.
Yes.
Heshima kwenye ndoa.
Pokea vazi, pokea vazi, vazi la mamlaka, hilo vazi la mamlaka, yale mamlaka, yale mamlaka.
Pokea hilo vazi. Pokea, pokea. Yes. Nafasi mpya, nafasi mpya, nafasi mpya, pokea, pokea, pokea.
Pokea mamlaka, pokea mamlaka kwenye hilo vazi, vazi linakupa mamlaka, vazi linakupa mamlaka, hayo mamlaka.
Yes, vazi la ndoa. Pokea, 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 pokea.
Yes, pokea vazi, ingia kwenye ndoa, ingia kwenye ndoa, ni kwenye hiyo ndoa, ni kwenye hiyo ndoa, ingia kwenye ndoa sasa, ingia kwenye ndoa sasa, ingia kwenye ndoa, na hilo vazi linakupa ndoa, linakupa ndoa, linakupa ndoa.
Yes, vazi la heshima. Yes, heshima, heshima. Yes.
Hilo vazi, ndio hilo vazi uliokuwa unangojea kwa muda mrefu, vazi linakuvusha, hilo vazi linakuvusha, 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 hilo vazi linakuvusha, vazi la kukuvusha.
Vazi la uchumi. Vaa, vaa, vaa. Vazi, vazi jipya. Vazi jipya. Yes.
Yesu, watu waenda ng'ambo, vazi la kwenda ng'ambo, vazi la kwenda ng'ambo, la kwenda ng'ambo, la kwenda ng'ambo, hilo vazi, hilo vazi, pokea, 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 pokea hilo vazi, hilo vazi la kukuheshimisha, hiyo heshima iliyopotea inarejea, inarejea.
Vazi la uchumi, uchumi, uchumi. Yes. Vazi jipya. Vazi la heshima. Vazi la heshima. Yes. Pokea. Pokea. Pokea heshima, heshima, heshima. Yes.
Ndio hiyo heshima inaweza kurejea, ni kupitia vazi, ni kwa hiyo vazi, hilo vazi jipya, hilo ni vazi jipya, linametameta, linakupa kibali, linakupa kibali, linakupa kibali, hilo vazi linakupa kibali, linakupa kibali, lina kibali, huo upendeleo, huo upendeleo, upendeleo kazini, upendeleo kwenye ndoa, upendeleo kwenye familia, hilo vazi jipya.
Unapokea, unapokea. Watu wanapokea vazi jipya kwenye ndoa, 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 ndoa. Yes. Mahusiano, mahusiano. Vazi jipya, vazi jipya, vazi jipya. Yes.
Pokea vazi, pokea vazi, pokea vazi, pokea, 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 pokea vazi jipya.
Pokea hilo vazi jipya. Vazi jipya, vazi jipya. Yes, biashara.
Hilo vazi jipya linakwenda kukuvusha, hilo vazi linakwenda kukuvusha.
Vazi jipya, unavikwa, unavikwa.
Yes, pokea. Ndio hilo vazi, ndio hilo vazi, hilo vazi uliokuwa unalisubiri kwa muda mrefu la kukutofautisha, vazi linalokutofautisha, linakutofautisha, linakutofautisha katika jamii yako, hapo kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako, kwenye hicho kipato chako, vazi linakuvusha, vazi linakuvusha.
Yes. Unavikwa, unavikwa, unavikwa. Yes, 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 yes. Vazi la heshima. Vazi la heshima. Watu wanavikwa. Yes. Afya, afya. Afya.
Haya magonjwa yanaachia, haya magonjwa yanaondoka, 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 yanaondoka.
Afya. Afya. Yes.
Pokea afya, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwenye hilo vazi, vazi la heshima, vazi la heshima, vazi la heshima kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi uliyokuwa nayo, unapokea hiyo kazi, unapokea hiyo kazi.
Heshima, heshima. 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 Ili vazi, ili vazi la heshima. Yes. Yes, pokea vazi jipya. Pokea vazi jipya. Pokea vazi jipya.
Yes, hiyo kazi inakwenda kupokea hiyo heshima, hiyo heshima, hiyo heshima, hiyo heshima, hiyo heshima. Pokea kufunguliwa, hilo vazi linakufungua, linakufungua, linakufungua.
Yes. Ni mavazi, ni mavazi hayo.
Nguvu za giza zinakuachia, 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 zinakuachia.
Watu wanavuliwa mavazi yao. Wanavishwa vazi jipya. Pokea hilo vazi. Pokea hilo vazi jipya. Yes, pokea hilo vazi jipya. Pokea hilo vazi jipya. Yes, pokea hilo vazi jipya. Yes, pokea hilo vazi jipya. La heshima, heshima.
Hakuna nguvu ya giza itakayoweza kubaki hapa.
Kwao wanamwachia vazi la heshima linaenda.
Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, ndio hilo vazi uliokuwa unalisubiri kwa muda mrefu.
Yes. Pokea, pokea.
Yes, pokea, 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 pokea.
Pokea hilo vazi. Yes. Vazi la heshima, vazi la heshima. Vazi la heshima, vazi la heshima. Vazi la heshima. Vazi la heshima. Vazi la heshima. New identity.
Yes, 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 yes.
New identity.
Hilo vazi la heshima lipokee.
Yes.
Hilo vazi la heshima ulipokee.
Yes.
Hilo vazi la heshima leo ni kwa ajili yako. Hilo vazi la heshima leo ni kwa ajili yako. Uko kumeta meta leo ni kwa ajili yako.
Yes. New beginning. New beginning.
Uko kumeta meta leo kwa ajili yako.
Yes. Nalivesha.
Hiyo new identity, new identity ni kwa ajili yako.
Nakuvesha livazi. Yes.
Ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako.
Yes.
Uko kumeta meta ni kwa ajili yako.
Mwanzo mpya.
Yes, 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 yes.
Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Yes. Mwanzo mpya, mwanzo mpya. Ukaongezeka, ongezeka. Yes. Yes. Mwanzo mpya, mwanzo mpya. Mwanzo mpya, mwanzo mpya. Yes, vazi jipya. Vazi jipya. Anavekwa. Yes. Atakuwa, utakuwa, utaongezeka, utaongezeka. Haya mavazi ninawaveka watu leo. Ninawaveka watu leo. Leo. Yes. Utaongezeka, utasoma. Yes, kitu hiki ndani yako kitaonekana. Hii heshima kwenye familia yenu. Yes. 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 Kazini, kazini, kazini. Utambulike, utambulike. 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 Yes, ni vazi jipya. Vazi jipya. Utaongezeka mara tatu zaidi. Utasogea mara tatu zaidi. Yes. Tabia mpya, tabia mpya. Tabia mpya ndani yake. Yes. Yes. Hatua nyingine. Hatua nyingine. Hatua nyingine. Yes. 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 Unaongezeka. Unaongezeka. Hautachakaa. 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 Hautachakaa.
Yes, yes, yes.
Hautachakaa.
Yes, yes, pokea, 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 pokea utambulisho mpya. Pokea utambulisho mpya. Huo utambulisho mpya. Huo utambulisho mpya. Huo utambulisho mpya.
Huo utambulisho mpya, new identity, new identity. Huo utambulisho unakwenda kukutofautisha, unakwenda kukutofautisha.
Yes.
Yes, pokea, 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 pokea sasa, pokea sasa.
Yes. Yes. Vazi jipya.
Wewe unakwenda kuwa mpya. Yes, you are the new beginning, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya kwenye maisha yako, mwanzo mpya kwenye ndoa, mwanzo mpya kwenye mahusiano, mwanzo mpya kwenye utumishi.
Vazi jipya. Yes. Yes. Yes.
Yes, pokea, pokea anointing.
Ili vazi, ili vazi. Mavazi mapya.
Receive the anointing, receive the anointing, receive, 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 receive the anointing, receive the anointing, receive the anointing, the anointing, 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 anointing.
Mavazi mapya. Mavazi mapya. Meki uko wapi? Meki uko wapi? Come here, Meki. Yes.
Huo upako, huo upako, pokea upako.
Yes.
Yes, pokea upako. Haya mafuta mabichi, haya mafuta mabichi yakapige kelele, yakapige kelele, yakapige kelele.
Yes. Ili vazi, ili vazi. Ili vazi ndani yako. Yes.
Pokea zaidi, pokea zaidi, pokea zaidi.
Yes. Yes.
More anointing, more anointing, more anointing, more anointing, more anointing, more anointing, more anointing.
Yes. Yes. Ili vazi, ili vazi.
Yes, more anointing, more anointing.
Navua hilo vazi la zamani.
Yes, hizo nira zikakatike, zikakatike.
Vazi la kutokukubalika, vazi la kutokuheshimika, nalivua.
Yes, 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 yes.
Yes. Na kuveka hilo vazi. Na kuvesha hilo vazi. Yes. Utaheshimika.
Akaheshimika. Yes, yes, yes.
Utaheshimika. Yes.
Heshima zaidi, heshima, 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 heshima.
Yes. Yes, vazi jipya.
Yes, yes, vazi jipya.
Vazi jipya. Vazi jipya.
Pokea, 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 pokea vazi, pokea la vazi, pokea la vazi, pokea la vazi.
Vazi jipya. Vazi jipya. Vazi jipya. Yes, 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 yes. Uongozi, uongozi. Uongozi ndani yake.
Yes, leadership, leadership, leadership.
Yes.
Pokea, pokea utumishi, pokea utumishi.
Utumishi mpya. Yes. Ukakue, ukakue. Hii neema mpya ikaongezeke.
Pokea utumishi, pokea utumishi, pokea utumishi, pokea utumishi, pokea utumishi.
Haya mavazi, haya mavazi, haya mavazi.
Yes, pokea, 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 pokea mavazi.
Haya mavazi, haya mavazi, haya mavazi. Jipya.
Pokea, yes, pokea, pokea haya mavazi.
Yes.
Watu wanabadilishwa, watu wanabadilishwa kuanzia utu wa ndani kuja utu wa nje.
Yes. Kitengo kingine. Kitengo kingine.
Watu wanapokea, watu wanabadilishwa, watu wanakuwa wapya.
Yes. Kitengo kingine.
Leo wanakuwa wapya, leo wanakuwa wapya, leo wanakuwa wapya.
Ili vazi, ili vazi. Ili vazi. Yes.
Unakwenda kupokelewa kwa shangwe, inakwenda kwa mashangilio.
Vazi la kuanza upya.
Leo ni mashangilio, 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 leo ni mashangilio.
Yes.
Yes, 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 yes.
Pokea ili vazi. Utumishi wako sio wa kawaida. Utumishi wako sio wa kawaida. Yes. Sauti yako itaponya. Sauti yako itaokoa. Pokea hili vazi. Mavazi mapya. Mavazi mapya. Mavazi mapya. Navua vazi mbaya. Yes. Naomba Asha huku mbele wakunisaidia jamani. Vazi jipya. Yes. Vazi jipya. Vazi jipya.
Yes, yes, yes.
Yes.
Pokea, pokea, pokea mavazi mapya. Watu wamepokea mavazi mapya.
Haya watu mavazi wanaveshwa. Wapigaji njooni.
Yes, watu wamepokea mavazi mapya.
Shata sata.
Yes. Thank you Jesus. Yes.
Pokea hilo vazi. Pokea hilo vazi. Usiimbe kawaida. Haya macho yakafunguke zaidi. Haya macho yakafunguke zaidi. Haya macho yakafunguke zaidi.
Yes.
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 Ribo zeketeri bukanto.
Iko kipawa kikaongezeke zaidi.
Sapo yaba dibo zeketeri bukanto.
Kwenye hilo vazi. Hilo vazi.
Sapo yabo da yabo da yabo da yabo da yabo da yabo da.
Hilo vazi.
Sakata yabado ribo zeketeri bukanto. Yes.
Yes.
Yes. Yes. Yes.
Piga magoti.
Rabo jikete zikete. Zikeperi bukanto jikepe zikete zikete. Zikete ribo zikete ribo bodo ribo zikete.
Shata sata. Naomba maji, naomba maji hapa.
Ribo zikete bukanto ribo zikete bukanto.
Nifungulie. Umeanza lakini leo utaanza upya. Utaanza upya. Utaanza upya.
Yes, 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 yes,
Utaanza upya. Yes. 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 Leo, leo. Leo. Hautasema. Utasema na vitu vitatokea. Utasema na vitu vitatokea.
yes.
Leo umevishwa vazi jipya. Leo umevishwa vazi jipya. Hilo vazi, hilo vazi. Hilo vazi. Yes, yes, yes. Yes. Nijaze mpaka nifurike. Nataka kukuona.
I wanna
Worship him.
Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Nijaze mpaka nifurike.
Yes. Mpaka na
Ninataka flow. Hey, fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over.
nijaze
Oh, nijaze, nijaze.
mpaka nifurike.
E Bwana,
Nataka kukuona, nataka kukuona.
nataka nijaze, nijaze. Nataka kufurika. Nijaze mpaka nifurike. Nataka kukuona, nataka kukuona. Nijaze mpaka nifurike. Nataka kukuona, nataka kukuona.
Chukua sadaka yako. Chukua, nyosha juu. Fanya declaration hiyo sadaka. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, kwenye hizi bahasha ni mavazi yetu ambayo umetuvesha siku ya leo. Tulioyaandika ni mavazi yetu ambayo kupitia hayo ndio utambulisho wetu uwepo. Kupitia hayo ambayo tumeandika ndiyo Baba tunataka hilo vazi kutembea nalo. Kila aliyeliandika vazi ndani ya hii bahasha, Baba, hilo vazi likamtambulishe. Hilo vazi likamtambulishe. Sizungumzi tu rohoni, likamtambulishe hapa duniani. Hili vazi jipya ambalo amelivaa leo na ameisindikiza na hii sadaka katika hii bahasha, katika hii bahasha, Baba, kupitia hili vazi dunia ikamjue, kupitia hili vazi familia ikamjue, kupitia hili vazi Dodoma ikamjue, kupitia hili vazi Tanzania ikamjue, kupitia hili vazi ukoo kwao ukamtambue. Baba, ukamheshimishe. Baba, ukamuongeze. Baba, ukamfanikishe katika jina la Yesu. Umesema chochote chochote tutakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Chochote tutakachokifungua hapa reality na mbinguni kimefunguliwa. Ninafungua haya mavazi sasa. Ninafungua haya mavazi sasa, yakafunguke na mbinguni, Yakafunguke na mbinguni kuanzia sasa. Kuanzia sasa hayo mavazi yamefunguka, yamefunguka, yamefunguka kwao katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante kwa sababu itakuwa alama. Leo itakuwa alama kwenye maisha yetu. Leo tutajua Mungu alitutembelea. Leo tutajua Baba alituvesha utambulisho mpya. Leo tutajua kuna mwaka nguvu za Mungu zilinishukia. Kuna mwaka nilibadilishwa identity yangu. Kuna mwaka nilibadilishwa vazi langu kupitia ile huduma pale Dodoma. Baba, kila mmoja aliyekuwepo online ambaye amefuatilia na amebadilishwa hili vazi, Baba, hili vazi likawe permanent kwenye maisha yao. Likawe permanent kwenye maisha yao. Hakuna adui atakayelitoa. Hakuna adui atakayelitoa. Sio simba, sio chui, sio nyoka, sio yoyote, sio mizimu. Hakuna atakayelitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana ipitayo amani zote iwafunike na iende pamoja nanyi. Pokea hilo vazi, nenda kwa ushindi na hilo vazi, ukatambulike na hilo vazi, ukaheshimike na hilo vazi, ukasogee na hilo vazi, ukapiga hatua na hilo vazi. Pokea, pokea.